TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mimi mtaalamu wako wa tiba mimea asili. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukumbushane, lakini pia kuweza kufundishana katika masuala mazima ya kuweza kuboresha afya kila siku. Na leo nataka nizungumzie swala ambalo linasumbua sana kina mama wengi. Kina mama wengi wanasumbuliwa sana tatizo la mwasho. Na kwa nini wanasumbuliwa tatizo la mwasho? Kina mama sasa wameamua kubadilika, wanatumia sana, wanavaa sana nguo zilizobana, wanavaa sana nguo ambazo hazipitishi hewa ya kutosha. Kitendo hicho kinaweza kuwafanyia kuingia kwenye tatizo la kupata fungus ama kupata mwasho, kwa sababu kina mama maumbile yao yana changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto, kwanza, hawezi kujisaidia wakiwa wamesimama, lazima chuchumae. Na kitendo hicho cha kuchuchumaa, wanapojisaidia kuna uwezekano mkubwa sehemu ambayo wanajisaidia kuna hakuko salama. Upo uwezekano mkubwa maji yale, zile cheche kuweza kurudi kwenye sehemu ambazo za siri, matokeo yake unapata maambukizi mbalimbali. Miongoni mwa maambukizi ambayo kina mama wengi wanasumbua sana ni fungus aina Candida. Na fungus ya Candida inasumbua sana wanawake, na hata namna ya kuweza kuitibu hii fungus inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wanahangaika huku na kule na wanajitahidi kuweza kupima, lakini matokeo ya siku anapata maumivu makali, lakini pia anakuja anakata tamaa. Na hii fungus ikizidi sana inaingia kwenye njia ya uzazi, kwa sababu kina mama ama wanawake njia zao za uzazi ziko sensitive sana na hazitakiwi sana kupata complications nyingi. Kutokana na kina mama hawa wanakutana na hizi changamoto, wanaingia kwenye gharama kubwa kuweza kupambana na hilo tatizo na bila mafanikio yote. Leo tunataka tulete matibabu ya asili ambayo kina mama hawa huwa wanasumbuka nayo waweze kunufaika ama waweze kuondokana na changamoto hiyo. Matibabu ya leo tumeyaleta wale wengi kina mama ambao wenye changamoto ya muwasho sehemu ya pachupachu ama sehemu za siri, namna ya kuweza kupambana na changamoto hiyo, hebu watumie bidhaa hizi kama zifuatazo. Bidhaa zenyewe si zingine, unatakiwa upate limao na vivile unatakiwa upate limao, lakini pia unatakiwa upate maji ya mchele. Limao pamoja na maji ya mchele. Kwa hiyo limao unafanyaje? Unachokifanya, kwanza unachukua maji ya mchele ambaye tayari umeweka mchele, na baada ya kuweka maji yake unachukua unachemsha kidogo, na baada ya kuchemsha unakamulia limao moja ama mbili kwenye yale maji ya mchele yenye ujazo wa kikombe kimoja. Kisha unaenda unanawa ama unajipakaza zile sehemu ambazo zenye mwasho. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tatizo hilo linakwisha. Lakini vile vile wale wengine ambao wameshapata maambukizi hayo ya fungus yameingia mpaka kwenye via vya uzazi, yani maana yake yameingia mpaka ndani, na hatima yake kuongeza tatizo lingine, ambazo tatizo likishafika ndani linazalishwa tatizo lingine ambalo tunalizungumzia ni PID. PID ni pelvic inflammatory disease, maambukizi kwenye njia ya kizazi. Wengi huwa utokwa na uchafu, yani utokwa na uchafu mweupe wenye maambatano na harufu mbaya. Lakini wengine wanatoka uchafu mweupe ama uchafu wenye rangi ya brown ambao unatoka na harufu mbaya, lakini pia unaambatana na mwasho mkali. Na unapotoka huo uchafu unalazimika kujikuna na mpaka mashavu yale yanavimba au yanakuwa nyekundu. Hii ni tatizo ambalo inawezekana limeongezeka ama tatizo limefika severe, yani limekuwa liko juu zaidi. Na huyo ambaye mwenye changamoto hii mwisho wa siku unaweza kasikia maumivu ya tumbo, tumbo kuuma mara kwa mara, maumivu ya tumbo hayaishi. Wakati wa kubleed unapata maumivu makali, wakati uko ndani ya bleed unapata maumivu makali, uko nje ya bleed unapata maumivu makali, husababisha hata wakati wa kuingiliwa ama kufanya matendo la ndoa na mumeo kujisikia maumivu makali sana. Sasa hii ni moja ya matatizo ambayo watu wengi yanawasumbua sana, na sisi leo tumeona kwamba tukuletee matibabu mengine ya kuongeza kwenye hilo tatizo ambalo linakusumbua. Unatakiwa upate mmea wa mjohoro. Mmea wa mjohoro unatakiwa upate mizizi yake, chemsha nawia, lakini pia kikombe kingine unakunywa. Yaani mizizi yake ukichemsha unanawa, lakini pia huku unakunywa. Yaani unagawanyisha ile maji nusu unaenda unanawa, lakini nyingine unakuwa unakunywa. Kunywa mara kwa mara. Mjohoro ni ule mmea ambao mti ambao unaota sehemu za shule na au unatumika sana kwenye upande wa mizizi, na majani yake mara nyingi hutumika sana kuwasaidia watoto ambao wamepatwa na degedege, lakini tunataka ule mzizi wake ndio utumie wewe mwana mama kwa ajili ya kunywa na kunawa sehemu zako ambazo zenye shida, na hakika kwa muda si mrefu nadhani kwa mambo mengi yanakaa vizuri. Tumia mara kwa mara, tumia mchanganyiko wa kwanza kwa ajili ya kuondoa fungus, lakini tumia mchanganyiko wa pili kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo lililoko ndani ya tumbo. Tunazungumza kama ni PID. Kwa sababu gani? Usipopata tiba mapema, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kusababisha usipate mimba ama kuweza kuathiri kwenye mfumo wa kizazi. Sasa nakusihi tu endelea kutumia mimea yetu kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto mbalimbali inayotusumbua kwenye maisha yetu ya kila siku. Jua wazi kabisa kwamba kama una changamoto zozote, una shida yoyote, una tatizo la uzazi, una tatizo la hayo tumezungumza na PID, lakini vivyo una tatizo UTI sugu, hebu nipigie 0745 900 600. Namba hii kwa wewe ambaye una changamoto zozote ambazo wewe unaona kabisa zinakusumbua, unahitaji suluhisho, nipigie, nitakusaidia na hakika hautoweza kujutia. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ama mtaalamu wako wa tiba ya mimea asili, inayopatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na ili uweze kupata vipindi vyetu vingi na visikumisa hata kipindi kimoja, basi usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, ili uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya afya ya kila siku. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.